Bwana Yesu asifiwe. Niwie radhi, sauti yangu leo tangu usiku imekuwa na shida, na tangu asubuhi mpaka mchana tulikuwa na ibada, imeendelea hivi, lakini naamini kwamba tunasikilizana. Kabla ya yote, nichukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu ambaye ameniruhusu kuwa pamoja nanyi katika huduma hii ya Patmo. Mama Askofu na Baba Askofu mmeniheshimisha sana, hata kuona kwamba nastahili nami kuingia katika huduma hii kuja kusema neno la Mungu ni heshima kubwa sana mmenipa. Tunao watumishi wengi hapa mjini, lakini mmeona vema mimi nisiyestahili, mtumishi wa kanisa Anglikana, Mchungaji Kenan Aidan Peter Kamote, ni Kenan wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Tanga, ni archdeacon wa archdeaconry yetu ya Pwani ambayo ninasimamia makanisa yote yaliyo katika wilaya ya Tanga mjini, wilaya yote ya Mkinga, kwa maana mpaka Kigongoi huko, mpaka Bamba, mpaka Mtiri na sehemu ya wilaya ya Muheza mpaka Mkanyageni. Nilipoombwa na mama, sikuwa na sababu ya kusita wala kizuizi. Niliona ni heshima kubwa mmenipa. Nataka niwaambieni siri. Nikamshirikisha baba askofu ni kwamba nina huduma Jumapili ya Patmo saa 9. Akaniambia, Baba Kenan, nenda. Hawa wazee wametupa heshima wa Anglikana hata kuturuhusu tusimame kwenye jukwaa hili. Baba askofu alikuwa Horohoro katika wilaya hii ya Mkinga. Kwa taratibu nilipaswa niwe naye, lakini akijua huduma hii ambayo itafanyika saa 9 aliona aniache chumbageni leo ili tupate nafasi ya kusemezana ujumbe wa neno la Mungu. Natambua, naelewa sisi sote si wageni wa neno la Mungu, lakini siku zote neno la Mungu ni jipya. Kuna namna ambavyo Mungu hata aliponipa nafasi ya kuwa nitasimama leo, ikabidi Mungu anipe ujumbe wa kusema na ninyi. Na namshukuru Mungu kwamba amenipa ujumbe mchana huu, jioni hii, wenye kichwa kinachosema nguvu ya kujitamkia matamko ya imani. Nguvu ya kujitamkia matamko ya imani. Unajua tunatembea wakati mwingine tumekosa kutamka. Unajua unachotamka ndicho kinachokuwa. Kwa namna ya kibinadamu, ukisema mimi ni maskini, maana yake umejitangazia kuwa maskini. Ukisema mimi ni mbarikiwa, utadumu kuendelea kusema mimi ni mbarikiwa, maana yake utabarikiwa. Ukisema mimi ni tajiri, hata kama huna pesa mfukoni, Mungu atajua kwamba umetamka wewe ni tajiri. Na sisi ni matajiri katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa neema hii uliyotupa kuwa na watoto wako kwenye kusanyiko hili, kusema nasi katika neno lako lenye uzima litokalo mbinguni. Nasi kwa rehema zako na kwa huruma zako, sema na watoto wako hawa waliokuwa katika kusanyiko hili na wale wote ambao wako katika mikoa 11 watasikiliza ujumbe huu. Roho Mtakatifu unaweza kusema nao huko waliko, na unaweza Mungu kuwafungua katika vifungo walivyofungwa na kuwaweka huru sawasawa na makusudi na mapenzi yako. Jina lako liendelee kupata kibali na nafasi kutukuzwa. Kundi hili na eneo hili tunaliweka wakfu jioni hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunafunika anga na hii ardhi yote kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maeneo yote haya Bombo na Raskazoni tunayafunika kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ya kuzimu ikanyamaze na kila mpango wa ibilisi ukanyamaze kimya. Kristo Mwokozi wetu ukatukuzwe, ukainuliwe kwa sababu unaweza. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu tunajiweka wakfu kwako tukiomba na kushukuru. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Nichukue fursa hii tena kuwapongeza hata kwa kuwa na eneo hili la kukaa pamoja kila siku jioni Jumapili angalau kupata neno la Mungu. Niwapongeze sisi ambao tumepata nafasi jioni hii. Watu wana mahangaiko mengi, na Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafute. Hizi simu zilizokuwepo hapa zinaitaita sana.
Sasa sijajua mtaziacha ziendelee kuita. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi ya 27 mstari ule wa 13, sorry, mstari wa 3 na wa 4, na Zaburi ya 118 mstari wa 17, na Zaburi ya 37. Haya ndiyo maandiko yatatuongoza kwa kusimamia, lakini tutapita kwenye mifano ya kibibilia, watu waliotoa matamko, waliokuwa na nguvu ya kutoa matamko na ya mafanikio, na Mungu wakawafanikisha katika maisha yao. Zaburi ya 27 ukisoma aya ya 3 na ya 4, lakini acha tuanze kusoma aya ya kwanza. Maandiko ya Mungu matakatifu yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Nimesema ujumbe wetu na kichwa kinasema nguvu ya kujitamkia matamko ya imani. Mwandishi wa Zaburi hii ya 27 inaonyesha ni jinsi ambavyo alikuwa kwenye vita, alikuwa kwenye mapambano ambayo hakuwa na namna ya kuyashinda. Hakuwa na namna ya kuyashinda. Kwa hiyo alimhitaji Mungu awe pamoja naye ili aweze kushinda hayo mapambano aliyonayo. Mwanadamu kwa asili, pale tu anapomkiri Kristo Yesu kuwa Bwana wa maisha yake, pale tu anapoamua kutembea na Mungu, pale ambapo anapoitwa amtumikie Mungu, pale ambapo anaitwa kwa wito fulani, inawezekana wa ndoa, biashara, kazi, masomo, pale katika ulimwengu wa roho ameshatengeneza vita. Kwa kama ametengeneza vita, maana yake ni lazima ajue kusimama kwenye hiyo vita. Mimi nilioa, nimechelewa kuoa sana. Nimeoa mwaka 2004. 2002, 2000 kamili ndo nilienda chuo cha uchungaji. Na nikiwa chuoni nimeenda kwenye kanisa Anglikana, nimetoka kwenye vikundi vya uamsho, ndiko nilikolelewa, vikundi vya maombi ndio nilikolelewa. Lakini taratibu na desturi za makanisa yetu kwa namna fulani, hivi vitu kama wakati mwingine kama havitakiwi fulani hivi, kuna vita fulani hivi. Na hasa unapoenda kwenye vyuo vya theolojia, kulingana na theolojia ambazo mnafundishwa, hivi vitu vinakizana na jinsi ulivyo. Kwa wakati mwingine aidha misimamo ya walimu ama misimamo ya masomo yanaweza yakakutoa katika misimamo ulionayo ya imani. Sasa sisi Waanglikana chuo chetu kiko Buguruni, jirani kuna mtumishi mmoja anaitwa Mzee Cyprian Salu, pana huduma ya maombi pale. Kwa hiyo jioni nikimaliza masomo saa 11 nakimbia kwa Mzee Salu, napata neema kidogo ya kunisaidia kuendelea. Lakini mwalimu wangu mmoja, kwa namna hiyo vita ninayosema, akanambia, wewe umekuja kusoma ama umekuja kwenye fellowship? Nikamwambia nimekuja kwenye vyote, nimekuja kusoma pamoja na fellowship. Tukajibizana na yule mwalimu. Mimi nikamwambia, sikiliza sasa mwalimu, mimi sikuitwa kuwa mchungaji, nimeitwa kumtumikia Kristo. Maana yake hata mkinifukuza chuo cha uchungaji, mimi bado nitamtumikia Kristo. Nilitoa matamko ya imani kwamba nimeitwa kumtumikia Kristo. Kama chuo kitakuwa sababu za kuniondoa chuoni, hakitanisababisha kutokumtumikia Mungu. Kwa Daudi mtunzi wa Zaburi ya 27 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Anatamka kwamba Bwana ndiye nuru yake na Bwana ndiye wokovu wake, nani wa kumwogopa?
Na anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Hana sababu ya kuhofu, sababu uzima wake uko katika Mungu. Na anasema watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Sasa ile aya 3 ndipo anapotamka Daudi, anasema jeshi lijapopigana, lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Anatamka matamko ya kwamba hata kama kuna jeshi limejipanga kupigana na mimi, anachozungumzia sio mwili, ni moyo. Na moyo ndio unaanza. Aidha, moyo ukianza kuwa na hofu. Zamani wakati sisi tuko wadogo, mimi nimesoma darasa la kwanza hadi la saba vijijini. Kwa tukija mjini likizo, kuna vijana wameangalia mapicha kisha kufanya ile. Kwa unajua huyu jamaa anajua karate, unamuogopa. Moyo unaogopa kwamba mimi siwezi. Sasa moyo ndio unakuwa chanzo wakati mwingine cha kushindwa kuyafanya mambo ambayo Mungu ameruhusu yafanye. Daudi anasema vita vijapojipanga, moyo wangu hautaogopa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema pale mwanzo, kila mwanadamu kuna namna ana vita vya kwake. Mwingine ana vita vya uchumi, na sasa kelele zimekuwa nyingi. Hali halisi ya uchumi, vita ya Ukraine na Urusi na nchi ya Tanzania, mafuta yamepanda. Tayari hiyo ni vita. Kwenye mioyo ya watu wana mahangaiko, wameshayaona maisha tayari ni magumu, haiwezekani. Lakini Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminiye. Ukiwa na matamko kwamba yote yanawezekana kwa kuamini kwangu, maana yake Bwana atakuwezesha na Bwana atakufanikisha. Anasema vita vijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Kuna sababu ya kuogopa kwa sababu ya vita ya hali ya uchumi. Kuna sababu ya kuogopa kwa sababu ya maisha yako binafsi. Moyo wako usiogope. Vita ni vita hiyo, na adui wakati mwingine anakutoa kwenye ulingo wa imani, anaona kwamba wewe ni dhaifu, huwezi, hakuna sichoweza, mali ni mbaya, kwani wewe ni uchumi ni mbaya. Na wakati mwingine anaweza hata kukuzuia usitoe kwa sababu ya hali ngumu. Sasa unatoa nini? Lakini nataka nikutie moyo kwamba tamka matamko ya imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna nguvu ya kutamka matamko ya imani. Mwandishi wa kitabu kile cha Wafilipi, Paulo mtume anasema naweza mambo yote katika yeye. Anasema nayaweza mambo yote, sio mawili matatu. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Anatamka kwamba anaweza yote, hakuna kwake lisilowezekana. Paulo anasema tunashinda na zaidi ya nini? Ya kushinda. Hayo ni matamko. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Mpaka anasema sitakufa bali nitaishi, manake inawezekana alikuwa kitandani, hali ni mbaya, lakini anatamka sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana. Mwandishi huyu wa Zaburi ya 27 anaposema vita vijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, anasema vita japonitokea, hata hapo nitatumaini. Hata vita vikitokea bado ana matumaini kwamba yupo na nani? Yuko na Mungu. Nilikuwa nazungumza habari ya chuo hapa. Nikiwa mwaka wa mwisho wa chuo ndio nilimpata neema ya kumpata, sio mwenzi, nilikuwa sijaoa bado, lakini nilimpata nikiwa chuo. Vita vilikuwa vikubwa sana, vikubwa mno. Alafu nikawa kama mwenda wazimu fulani hivi. Nikasema shetani unataka utaki, namuoa Eliza. Mke wangu anaitwa Eliza. Natamka kama mwenda wazimu, shetani unataka utaki, namuoa Eliza. Unajua kutamka kuna nguvu. Kwa nikawa natamka. Wanafunzi wenzangu vita na walimu, mimi natamka. Mimi sijawahi kwenda uwanja ule wa Taifa, unaitwa uwanja wa Taifa. Mimi nimekwenda nikiwa na huyu sasa ni mke wangu. Yeye alikuwa na huduma ya vijana Amana. Alikuwa anafanya huduma ya vijana Amana pale. Mke wangu ni Mluteri. Kwa asili mimi wakwe zangu ni Waluteri. Kwa hiyo walikuwa na huduma pale Amana. Kwa hiyo wana huduma kubwa sana. Wameenda Sweden, wameenda Denmark, wamekwenda Marekani na ile huduma. Sasa mimi ndio nikapata kibali kumuona kwamba Mungu akanionyesha kwamba yule ndio mkeo.
Sasa kumchomoa mtu ambaye yuko kwenye grupu la vijana walioenda Denmark, walioenda Sweden, waliokwenda Marekani, ni kijana msomi, mluteri mzuri. Kwa vita vilianzia hapo. Lakini vita vile nilijua kwamba kusudi vile vita ni kunizuia mimi nisimuoe. Kwa nikawa natamka, natoa matamko. Na kweli kwa neema ya Mungu 2004 tukapata kibali cha kuoana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye ni mfanyakazi hapo Mahakama Kuu. Ukienda pale Mahakama Kuu ukiuliza tu mama mchungaji yuko pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mhasibu pale. Anaitwa Mavoa, lakini jina maarufu pale ni mama mchungaji. Wanamfahamu mahakama zote. Ukisema tu mama mchungaji umempata. Ninachotaka kusema hapa ni matamko. Inawezekana nilimpata kwa sababu ningeanza kulegeza matamko ya imani ningemkosa. Kuna wewe pia, kuna jambo ambalo labda adui anataka kuhakikisha kwamba ulipati. Simama na matamko ya imani, nguvu ya kujitamkia matamko ya imani. Nataka nikwambie utashinda vita vijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Sema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sasa mwandishi anaposema neno moja ametaka kwa Bwana, akae nyumbani kwa Bwana siku zote, ina maana kwamba siku zote lakini maana yake Mungu amemweka moyoni mwake, yeye ndiye mshindi katika kila jambo katika maisha yake. Kwa yeye kupo kushinda, kwa yeye kupo kutembea kwa imani, na kwa yeye Mungu anadhihirika na kuthibitika ndani yake. Ndivyo ambavyo na sisi Mungu anaweza kutupa hiyo neema na kibali cha kuthibitika na kudhihirika katikati yetu. Tunao mifano katika Biblia. Mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alitamka juu ya mifupa yake. Yusufu alifanikiwa kuomba mifupa yake irudishwe Kanaani baada ya miaka 400. Aliomba, alitamka, alitoa tamko. Tamko lile lilitimizwa. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya 19, Kutoka 13 aya 19, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema hivi. Kutoka 13 aya 19, maandiko matakatifu yanasema hivi. Kutoka 13:19 anasema, Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amemwapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, na nyinyi mtachukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Ni matamko ambayo Musa aliyatamka, na matamko yale ya imani Mungu alikwenda kuhakikisha kwamba anayafanikisha. Kusoma Matendo ya Mitume sura 11 aya 22, Yoshua sura 24 aya 32, hayo maandiko yanaeleza Musa alitamka kwa imani, Yusufu alitamka kwa imani. Yusufu tunasoma, wasomaji wa Biblia tunafahamu alipata kibali, alipata neema kuwepo Misri. Lakini Yusufu aliingia kule kwa sababu ya neema ambayo Mungu aliweka ndani yake. Alikuwa mtu mkubwa pale Misri, lakini alitambua kwamba Misri ameenda tu, si kwao kwa asili, kwao kwa asili ni Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hakuona sababu mifupa yake azikwe Misri, alitaka mifupa yake irudi Kanaani, katika nchi ya ahadi. Na ukisoma maandiko kama nilivyoyasema huko mbele, tunaona Yusufu alifanikiwa katika. Unaposoma Yoshua 24, basi Yoshua 24 ile aya 32, Yoshua 24 aya ya 32. Yoshua 24 aya 32, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema hivi: na hiyo mifupa ya Yusufu ambayo wana wa Israeli walikuwa wameileta kutoka Misri, wakaizika huko Shekemu, katika ile sehemu ya nchi Yakobo aliyonunua kwa wana wa Hamori babaye Shekemu kwa vipande 100 vya fedha, nayo ikawa urithi wa wana wa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunaona ile mifupa imekwenda kuzikwa kwenye eneo ambalo Yakobo baba yake alinunua, lakini Yusufu alitoa matamko. Tamko lile la imani la Yusufu ndio lilimwezesha tena Yusufu kupata hiyo neema na kibali machoni kwa Mungu, mifupa yake ikachukuliwa. Umetamka nini juu ya maisha yako ya imani?
Umetamka nini? Kuna matamko tunatamka ya kawaida, ya kawaida, ya kawaida, ya kawaida tu, kwamba mimi labda nikifa nitazikwa sehemu fulani. Watu wana kumbukumbu hiyo. Marehemu mama yangu alikuwa anatamka mara kwa mara, nikifa mnizike Kange, lakini kwao ni Mweza huko ndani ndani huko. Namwambia mama, andika, kwa sababu siku ukifa, kama utakufa mimi bado nipo, ndugu zako watasumbua. Mama haandiki, lakini ananiambia tu ni tamko ametamka. Alipoumwa amezidiwa, yuko Bombo hapo, wakaja wadogo zake wanazaliwa baba mmoja. Wale wadogo zake ni Waislamu, lakini mama na wenzake wote walifariki, wote waliozaliwa tumbo moja, alibaki yeye tu. Wale mama zangu wadogo na mjomba wanakuja, wanamuona dada yao, na wasindikiza na gari yangu na wapeleka Kange stendi wachukue gari. Wakanambia, unajua mchungaji, sisi tukifa, wanasema wale watatu, usitupeleke kwa na msemo mmoja anaitwa Ubembe, usitupeleke Ubembe. Nageuka na watazama, kwa nini? Wakasema tunasema usitupeleke, hatuko tayari kwenda kuzikwa kule. Ni matamko ametamka ya kawaida tu, unaweza kuona ni ya kawaida ya kibinadamu, ya kawaida tu. Nikawatazama, alafu nilipowatazama wakanambia, sijui kama mama yako alikuambia neno kuhusu umzike wapi. Nikasema nyinyi amewaambia? Akasema ndio, dada yetu amesema usiende kumpeleka kumzika huko. Nikamwambia basi mimi aliniambia nimzike Kange, kwa hiyo akifa nitamzika Kange. Kwa hiyo tukaenda Dar es Salaam Muhimbili, ili tupate referral apelekwe Muhimbili. Hali ikawa mbaya, akafariki tukiwa Dar es Salaam. Ndugu zake wengi wako Dar es Salaam, wakaja kuna vikao, wakaniambia sasa zungumza, tunamzika wapi dada? Nikamwambia dada yenu ametamka kwamba akazikwe Kange na sio kwao Ubembe. Wakasema unasemaje? Nikamwambia ametamka. Kama mnapingana na tamko la dada yenu sawa, mimi niko sina shida. Nitachukua gari nitapeleka mnakotaka kazi, lakini dada yenu ametamka na mimi amenitamkia nitoe hilo tamko kwenu kwamba hataenda kuzikwa kule. Sasa unajua kibinadamu ilikuwa ni wajomba wana nguvu. Sasa wewe ukasema dada yenu ametamka. Na ukitaka kuthibitisha hilo, waulizeni wadogo zake wanaozaliwa baba moja. Walipowauliza wakasema dada ametamka. Kwa hiyo matamko ni kitu cha msingi sana. Sio haya tu ya kusema lakini matamko ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yetu. Tunapita kwenye changamoto za maisha wakati mwingine. Usije ukatamka kushindwa. Nazungumza matamko hapa, nazungumza matamko ya imani. Kuna matamko watu wanatamka duniani yanakuwa baadaye afu hawajui. Mtoto umemtamkia mbwa wewe. Wewe unajua mtoto unaweza kama ukufuta hilo tamko baadaye unaweza akasoma na elimu anayo, lakini kuna mambo hayaendi. Ulisha wewe ndio ulitamka, ulimuita mbwa. Wewe ndio ulisema wewe mbwa wewe. Kwa hiyo anaweza kawa ni mwanadamu, lakini kuna chembe za mbwa ndani yake kwa sababu ulitamka. Kwa kuna umuhimu sana wa kutoa matamko ambayo yanaweza kuyasaidia katika maisha yetu. Mariamu, kisoma kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza 48, huyu mama alitamka. Alisema vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Haya maneno hakutamkiwa na malaika. Malaika kuna maneno alisema na Mariamu, lakini Mariamu akasema vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Mpaka kesho Mariamu anaitwa ni mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neema ile aliyoipata ikamruhusu atoe tamko, akasema vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza 48 utaona hayo maandiko yanasema hivyo. Mariamu alijitamkia kwamba vizazi vyote wataniita mbarikiwa, na kweli alipokea, vizazi vyote viliita mbarikiwa kwa sababu alitamka, alitoa tamko. Lakini ukisoma habari za mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa mwanadamu kama wanavyosema, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe, mvua ikunyesha miaka 3.5. Na sote tunaelewa huduma ya Elisha, ya Elia. Elia ukikumbuka vizuri kabla ya Elisha, Elia unajua alitamka kwa neno lake. Ukisoma Biblia sura 17, sura 17 ya kwanza anasema aliomba kwa neno lake. Yalikuwa ni matamko kwa neno lake, sio kwa neno la Mungu. Akasema mvua isinyeshe, mvua ikunyesha. Unaweza ukasema kwamba kuna tofauti ya matamko na maombi. Lile la Elia hailikuwa maombi, ilikuwa ni tamko. Maombi alikuja kuyafanya kule baadaye, lakini lile ilikuwa ni tamko, ametamka mvua isinyeshe kwa neno langu.
Ombi angesema kwa Mungu, kwa neno langu mvua isinyeshe. Kwa kuna matamko hata mimi na wewe kwa imani tulizonazo na nguvu ya Mungu tulizonazo. Kuna mengine ni maombi, kuna mengine ni matamko unaweza ukatamka wewe kama mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, na Bwana atakupigania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulipata nafasi, nimetumika Arusha miaka 3. Mwaka 2016 nilikuwepo hapo Chumbageni. Askofu akanihamishia kwa mkataba Arusha, na kena ndo chanzo cha Kenani Kajembe kuja Tanga. Kenani Kajembe akaja Tanga, akawa Chumbageni, akawa Chidiki. Kwa tulienda Arusha, tukaenda sehemu moja Umasaini huko ndani sana. Ndani huko sana. Tumepeleka habari njema ya Injili. Sasa kule ukifuta unakuta kuna boma hapa na kule, tunafuga ng'ombe. Kwa tunapeleka Injili kwa watu. Ukipata neema ya kumuinjilisha mkuu wa boma akakubali, umebeba wote. Tulibatiza, unabatiza mpaka unachoka. Sasa tulikwenda. Sasa huko tulikokwenda ni mbugani kabisa. Wanyama mnawaona, twiga, simba. Mtandao haupatikani sana, kuna sehemu chache sana. Maji unaweza ukatoka hapa mpaka labda na Amboni ndio unafuata maji. Mtandao unaweza ukatoka hapa labda na kwa michi kule kuna sehemu ndio unaweza mkafanya, unaona message zinaingia sasa, unafanya mawasiliano. Simu ikiisha chaji, kuna sehemu mnaenda kuchaji, ni mbali. Sasa siku moja tukasafiri huko, ili utoke huko ili upate gari unabidi utoke saa 8 saa 9. Tukatoka na kijana bodaboda Masai. Sasa Masai unajua ni majasiri sana. Akishakuwa na simu yake na rungu hapo, basi simba ana shida na simba. Sasa tumeenda njiani saa 8 kama na nusu za usiku. Akaniambia kumbe alisahau simu. Akaniambia mchungaji, nimesahau simu. Nisubiri hapa naenda kachukua simu. Hilo eneo ni kama hapa labda na yaani kama hapa labda na kule Maramba, sio Maramba. Ambao ni kule chini kule, unaitwaje kule? Mleni. Lakini huko ni mbugani, miti usiku sana. Akaniambia mchungaji baki. Sasa mwanzo nikasema nabakije? Wakati wewe Masai ndio unaweza kupigana na simba akitokea, na una bodaboda unaniachaje? Lakini baadaye nikatamka neno, sitakufa bali nitaishi, kwa imani kwamba nabaki hapa. Hata kama simba atakuja, hata kama tembo atakuja, hata kama twiga atakuja, sitakufa bali nitaishi. Nikabaki pale kweli kwa kweli. Pamoja na imani nilionayo, lakini katika mwili kulikuwa na vita. Nataka nikwambie, nasema kweli katika Kristo. Mara ghafla namuona tembo. Vile vishindo vyake tu. Kupanda kwenye mti, tembo unampanda kwenye mti kwamba ndo unamkimbia. Na hakukuwa na miti mikubwa, ni ya kawaida tu hii. Lakini sasa baadaye nikakumbuka nilitamka sitakufa bali nitaishi. Nikasimama tu. Yaani tembo kama vile na mshangaa. Na yeye naye kama akaniona. Unajua, afu anasema tembo anaweza kukuhisi huko sehemu kwa mbali sana. Akaniona. Afu huyo akageuka, huyo. Sina huyu sina mpango naye huyu. Lakini baada ya muda akapita tena simba. Na simba anaponguruma maana yake ana njaa. Sitakufa bali nitaishi. Sasa nazungumza tu sitakufa bali nitaishi. Ni kama vile sio nani, lakini kwa kweli ni hayo matamko. Na simba naye akapotea. Masai akaja. Lakini nikafundishwa jambo wakati napanda pikipiki, nilimtumaini Masai kwa sababu ana sime na lungu. Masai simba akitokea atapigana na simba, mimi nitakuwa salama. Nikasahau neno la Mungu, nikamsahau Bwana wa vita anaitwa Yesu Kristo, ambaye anaweza kunishindia katika kila vita ambayo naweza kukutana nayo. Nimezungumza habari ya Elia.
Lakini Elisha alitamka juu ya upako mara mbili kwa Eliya. Na ukisoma maandiko unaona, ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 aya 9, Elisha alipata hiyo neema. Hakuomba kitu kingine kwa Eliya. Alimng'ang'ania Eliya, hakikisha atakwenda naye mpaka mwisho, na mwisho wa siku anakipata kile ambacho amekusudia kukipata. Unahitaji nini jioni ya leo mbele za Mungu? Nimekupa mfano wa Elisha kwa Eliya ambaye alimng'ang'ania mwanadamu mwenzake ambaye kila aliona ana nguvu za Mungu za kutosha kupitia Mungu, nguvu zile naye anazihitaji mara mbili. Maana alisikia habari za Eliya, alimuona Eliya jinsi alivyotumika, kwa hiyo akatamani kupitia kwa Eliya apokee kitu kutoka kwa Eliya. Na tumemuona Mariamu, mama wa Mungu, wengine anamuita kama maandiko yanavyosema, akasema vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Lakini tumemuona Daudi jinsi ambavyo amesimama, anasema vita vijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Nimalizie mifano miwili kwa sababu ya muda. Lakini tuna mwanamke mmoja ambaye aliugua miaka 12. Alikuwa na kansa ya uzazi. Labda nitumie lugha hiyo. Alikuwa na kansa ya uzazi miaka 12. Ukisoma Marko sura 5 aya 22 hadi 43 utapata hizo habari. Miaka 12 mama yule ana kansa ya miaka 12. Ameuza mali alizonazo, ameishiwa. Amezunguka kwa waganga aliowajua yeye, hakupona. Akatoa tamko, nitakwenda kwa Yesu. Bwana Yesu ape. Lilikuwa tamko lile. Nikifika kwa Yesu nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, nikiligusa ugonjwa wangu utapona. Kwa desturi za Kiyahudi yule mama asingeweza kuchangamana na wanaume. Na Yesu alipokuwa akitembea, alikuwa anatembea sio na watu wanne watano, kundi kubwa sana la watu. Mama alipenya akichungulia, si Petro siwe. Mwisho wa siku akajua Yesu ndio Bwana mkubwa. Akagusa pindo. Biblia inasema ile chemchemi ya damu ikafanyaje? Ikakauka. Yesu akasimama akamwambia wanafunzi wake, kuna mtu afanyaje? Amenigusa. Kana Petro akamwambia, Bwana, watu tulivyo wengi namna hiyo, kuna issue ya kuguswa. Lakini mguso ule ulikuwa ni mguso ambao ndani yake ulibeba tamko. Ulikuwa na nguvu ya imani ya tamko kwa mama yule. Na mama yule akapokea uponyaji wake. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imani ya yule mama iliponywa kwa sababu alitamka. Sio niende kwa Yesu nikaombewe, nikigusa pindo vazi la Bwana Yesu, pindo tu, sina shida vitu vingine, pindo lake tu, mimi nitapokea uponyaji. Kuna matamko watu wakati mwingine wanapata shida, wanahangaika huku na kule, wakati mwingine ni tamko tu. Na mama mmoja huenda nikaonana naye kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama ni Muislamu. Huyu mama ni Muislamu. Na alipewa ushuhuda wangu na Muislamu mwenzake, ambaye huyo Muislamu alikuwa dereva hapa mahakama. Ameishi kwa muda mrefu sana huyo dereva, naomba nisimtaje jina lake. Na huyu kijana alikuwa na mke, hapati mtoto. Wameishi walivyoweza kuishi wapi? Sasa kwa mazoea, yule kijana akaja kwangu akasema, mchungaji, naomba tuombe. Imani yake ilisukumwa mimi nimuombee. Na mimi imani yangu nikasema, kwa kweli Mungu mpe mtoto huyu. Tukaomba, mkewe akapata mtoto Morogoro huko. Kwa yule kijana hajaja kwenye Ukristo, lakini ana imani katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa huyu rafiki yake amekuta amehangaika sana na miaka 16 ya ndoa hajapata mtoto. Akamwambia kuna mtumishi nitakuunganisha naye, utaongea naye. Kweli yule dada yuko Korogwe, akaniunganisha naye, nikawa sasa nasema naye na wamfanya naye maombi. Mwezi wa pili nikamwambia sitakupigia simu tena. Nikikupigia nitakupigia mwezi wa 6. Na mwezi huu wa 6 kati nikikupigia naamini utakuwa ni mjamzito. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwezi wa 6 ndio nitakupigia nikiamini utakuwa ni mjamzito. Jana nikasukuma sana kwamba namba yake ninayo, mpigie dada, yule dada simu. Nikampigia yule dada.
Nilipompigia nikaongea naye, nikamwambia unaendeleaje? Akasema mchungaji, na nimechoka sana. Nimechoka na nini? Hiyo mwezi mtukufu. Akasema wala mwaka huu sijafunga. Sijafunga. Na miaka yote huwa nafunga. Siishiwi na nguvu kwa jinsi hii. Lakini sina nguvu kabisa mchungaji. Sielewi kwa nini. Kabisa nasikia mwili kuchoka. Nikamwambia Jumatatu nitakuja Korogwe. Nitakuwepo kanisa Anglikana, ofisi za kanisa Anglikana pale. Tutafutane, tuonane pale kanisani. Asema itakuwa ni vizuri zaidi. Anaambia hali hii ya kuchoka unayoiona sijamwambia mtu yoyote. Nimekuambia wewe mchungaji. Mimi nikaona hizi ni dalili tosha kwamba huo uchovu huo sasa ambao hajauona. Na miaka hiyo 16 anasema hata ile mimba kutunga na kuna nini hajafa. Kwa hiyo ikaona huu uchovu una jambo mbele. Mimi nilitamka kwa imani na nikamwambia mwezi wa sita toa sadaka kanisani popote ya shukrani, kuna kitu Mungu atakuwa amekufanyia, utakuwa umekiona live. Sasa na maana huu wa nne unakaribu katikati, wa tano, wa sita, dalili zote zitakuwa ziko wazi. Atapata fursa na nafasi ya kumtukuza Mungu kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanamke yule ambaye alikuwa na imani kwa Kristo alipokea imani yake kwa sababu alikiri kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapokea uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jioni ya leo, watu wa Mungu na wale ambao wanatusikiliza, una jambo gani ambalo unahitaji Mungu akutendee? Hali ya Daudi ilikuwa ni ya vita. Ilibidi atoe matamko kulingana na vita alivyonavyo. Mariamu, sauti ile ya malaika Gabrieli alisema naye, mama yule akasema, kwa kweli vizazi vyote vitaniita mbarikiwa, maana alimtendea Mungu ni makuu. Tumeona jinsi ambavyo ya mwanamke yule ambavyo aligusa pindo la vazi la Yesu akapokea uponyaji. Kuna namna ambavyo Mungu anasubiri matamko yetu ya imani. Nguvu ya matamko yetu yanaweza kumgusa Mungu pale alipo, Mungu akafanya yasiyowezekana katikati yetu. Mwaka jana nilipata nafasi ya kwenda Iringa. Huwa naendaga sana kwenye makongamano haya ya maombi. Na nilipoenda Iringa Januari, nikiwa Iringa, niliporudi Jumapili pale kanisani, ile kanisa la Chumbageni ile kubwa tulipoua mwaka jana, lakini hatukuwa na fedha. Fedha hatukuwa nayo kesh. Tulifanya ukarabati kanisa la zamani kwa fedha nyingi. Tulinunua vyuma kwa pesa nyingi, hatukuwa na fedha. Lakini Jumapili moja nikatamka, nikasema shetani anataka hataki, hii kanisa tunapoua mwaka huu. Tuwe na fedha, hatuna fedha, tutapaua. Sasa unajua Kristo wakati mwingine huwa hawaelewi. Tukafanya maombi, tulifanya maombi, lakini baada ya kutoa matamko. Ninachotaka kusema, wakati tumeletewa bei ya vyuma pamoja na bati, jumla yake ilikuwa ni milioni 48. Sisi tulikuwa na milioni kama 20 na kitu hivi. Tukasema tuchukue vyuma alafu baadaye tutafute hela ya bati. Tulipoenda kuchukua vyuma, vyuma vilifika 48. Sasa tumeshachukua vyuma, tumeshavifunga viko juu, tushapiga rangi, hatuna hela ya bati. Na wakati huo pia hela ya vyuma tulikuwa hatujamaliza 48. Tulienda kukopa kwa Muhindi. Atupe hela, atupe bati, sio pesa. Bati 48, vyuma alikuwa anatudai 16. Tukafanya matamko kwamba Mungu hili haijalishi mtu gani anakuja. Kana Muhindi akatazama ile jengo, akalitazama jinsi lilivyo kubwa, Muhindi akachanganyikiwa. Akasema mnataka bati lini? Tutawaletea hata kesho. Akatuletea bati ya milioni 48 na vyuma alidai milioni 16, tukawa tunadai milioni 64 mwezi wa 6 mwaka jana. Tunapiga bati, watu wote wanatuona matajiri, tuna hela. Tunasema pale pana hela. Cheki kazi ya Mungu ilivyoenda. Kumbe bati tumekopa, vyuma tumekopa.
Hivi ninavyokuambia tumebakisha shilingi milioni kama 8 tu. Kwa sababu tulitamka, Mungu akaona matamko yetu ya imani, Mungu akafanya.